Mtazamaji wa Pazia TV, leo tuko na mtumishi wa Mungu hapa, yeye atajitambulisha yeye ni nani na hivyo mengi kutoka tutayasikia. Shalom shalom.
Shalom, kwa majina naitwa Henrick Mruma, ni mtumishi wa Mungu from hapa hapa Tanzania. Yeah.
Okay, we are so happy to see you.
Asante sana na mimi nimefurahi kuwepo hapa.
Sawa, sasa tumekuwa tunafahamu kwamba wanamuziki wengi ambao wanafanya muziki huko upande wa pili secular wanakuwa na wanasheria wao, wanakuwa na watu ambao wanasimamia kazi zao haswa kwenye mambo ya mitandao ya kijamii, kwenye streaming pia za huko kwenye Boomplay na application nyingine za kustream nyimbo huko, wanakuwa na watu ambao wanasimamia kazi zao, wanasheria. Je, kwako imekaeje? Kuna umuhimu wowote wa wasanii au wahudumu kwa njia ya uimbaji, especially sisi hapa Tanzania, kuwa na wanasheria wetu?
Of course, kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo inaendelea na kuna vitu vingi ambavyo tunajifunza kwa wenzetu. Hata ukiangalia hao watu wa secular pia wamejifunza kutoka kwenye nchi za wenzetu. Kwa sababu gospel tayari imeshakuwa na mfumo wa taasisi, inamaanisha kila mwimbaji na kila mtumishi wa Mungu anatakiwa awe katika hiyo process ya usajili, kuwa na mwanasheria wake, kwa sababu huwezi jua nini kinaweza kikatokea. Kuna sehemu ambazo sheria inatakiwa i take nafasi yake ili iweze kumtetea mtu kwenye ngazi za kisheria. Yes.
Okay. Wanamuziki wengi, wahubiri wengi kwa njia ya uimbaji wamekuwa na sasa hivi tumeona wahudumu wengi wanafanya live recording pia, tofauti na zamani. Enzi hizo wakati tunatafuta location, yani zile video za zamani za kwenda location kidogo zimebadilika. Hii kwako unaionaje dhana ya live recording, kwamba sasa hivi tumetoka kule tumeamua kwamba hii ni digitali zaidi, au kwamba tumepata exposure kutoka kwa wenzetu, au kwako unaona imekaeje?
Of course kwenye eneo lolote ambalo kuna exposure ya kitu fulani ndiko inatokea ile hali ya kila mtu kuchagua yuko kwenye kundi gani. Kwa sababu ukiangalia kikawaida, zamani watu walikuwa wanatamani kufanya live recording, lakini sasa hivi kumekuwa na watu wengi ambao wamethubutu na kutanguliza njia. Sasa imeleta ile exposure na watu kuona kwamba ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo sasa hapo kwenye hiyo hiyo kuna watu pia bado wanafanya zile video za location vizuri tu.
Yeah, for real.
Kwa hiyo kila mtu kutokana na kule alikoitiwa. Lakini sasa hivi ni kwamba exposure imeongezeka, hata wale ambao wanaona aibu au wanaogopa itakuwaje wamepata kujifunza kwa watu kama kina Paul, wakina John Lisu.
Watu wengi wanahofia gharama pia.
Yes. Wakina Paul, wakina John Lisu ni watu ambao wametangulia wakatuonyesha njia, wakina Paul Mwangosi, wakina Gwamaka, wakina Ipiana, wametuonyesha njia sisi kuonyesha kwamba inawezekana.
Yeah, for real, for real.
Na kwa bahati nzuri ukiweza ukikaa nao wanaweza wakakuelekeza kwamba inafanyikaje. Kwa sasa kwenye huu ulimwengu wa exposure imewarahisishia hata wale ambao wameitwa kwenye eneo la kurekodi ile ibada, ile atmosphere live, wameweza kuona kwamba inawezekana. Kwa hiyo makundi yamejichagua. Wale wa location wanafanya, nao wanamtumikia Mungu kwa njia walioitiwa, of which ni sawa kabisa. Yes.
Yeah, kwa la mwisho kwa wapenzi wanaokufuatilia, mashabiki zako, mashabiki wa Henrick Mruma, unapenda kuambia nini?
Mimi sina mengi ya kusema, lakini niwashukuru sana wale ambao wananifuatilia, wale wanaonisupport kimaombi, wanaonisupport kifedha pia. Lakini kwa wale ambao wanatamani kujua nini kinafuatia sasa hivi, niwaambie kwamba kuna habari mpya. Siruhusiwi
It's a surprise kwa hiyo.
kusema hapa. Yeah, it's not a surprise of course, lakini sio wakati sahihi wa kuizungumzia.
Yeah. Yeah, Roho Mtakatifu hajakupa go ahead.
Kuna misingi tu fulani nikishaifuata tuta announce kitu ambacho kinafuatia, lakini niwaambie kwamba this is a new season na tunakuja na kitu kimoja kikubwa zaidi ya huko tulikotoka.
Yeah, asante kwa muda wako.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Amina.